Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Mara baada ya siku ya jana CAF kuchezesha draw katika michuano ya kimataifa, yani ligi ya mabingwa barani Afrika pamoja na CAF Confederation Cup, mambo yamekuwa ni mengi sana. Timu za Tanzania tayari zishapata timu za kucheza nazo katika michuano ya kimataifa. Kama tunavyofahamu kwamba Tanzania kwa sasa inawakilishwa na timu nne, timu mbili kombe la klabu bingwa barani Afrika na timu mbili kombe la shirikisho barani Afrika. Tukitazama katika timu ambazo zinashiriki kombe la klabu bingwa barani Afrika, yani nikiwa namaanisha timu ya Azam pamoja na Yanga ambazo zinashiriki kombe la klabu bingwa barani Afrika. Kwa upande wa klabu ya Yanga katika draw ambayo ilichezeka, hatua ya kwanza kabisa itashiriki mchezo dhidi ya klabu ya Vita OFC kutokea Burundi. Mchezo wao wa kwanza kabisa wa hatua ya awali, yani first preliminary round, katika kombe la klabu bingwa barani Afrika, Yanga watacheza dhidi ya Vita O ya Burundi. Sasa unaambia kwamba wananchi Burundi kunaendeka. Yes, naweza kusema hivyo, ndio utakuwa mchezo wa kwanza, na mchezo huo wa kwanza kabisa ukiwa unatarajiwa kuchezwa kuanzia tarehe 16 hadi tarehe 18 ya mwezi Agosti, yani mwezi ujao. Lakini pia the second leg itakuwa ni kati ya tarehe 23 hadi tarehe 25 mwezi Agosti. Naweza nikasema kwa namna moja au nyingine jambo limekaa kwa namna hiyo. Yes, klabu ya Yanga nadhani watajipanga zaidi kuweza kufanya zaidi ya yale ambayo walikuwa wameyafanya katika msimu uliopita. Yanga wanajipanga zaidi kuhakikisha kila jambo kwa upande wao linaenda vizuri zaidi. Wamefanya usajili mkubwa na sasa tunataka kuona je, watafanya yapi katika michuano ya kimataifa this season. Lakini pia tukitazama kunako kombe la Confederation Cup, klabu ya Simba nayo tayari zishajulikana timu ambazo zikicheza itakayofuzu itakayokutana na Simba ni timu ipi, kwa sababu Simba yenyewe wanaanzia the second preliminary round. Naweza nikasema kwa namna moja au mambo yanaweza kawa yamekaa hivyo, iko kama ifuatavyo. Lakini pia kuna na upande wa Coastal Union jinsi jambo lilivyokaa kwa namna moja au nyingine. Usisahau ni kwamba timu ya Uhamiaji FC kutokea Zanzibar, lakini pia na Libya One zitacheza. Timu inayoshinda itakuja kukutana na klabu ya Simba Sports Club katika raundi ya pili. So Uhamiaji na Libya One inayoshinda ndio inaenda kukutana na klabu ya Simba Sports Club. Huku upande wa klabu ya Coastal Union, Coastal Union wenyewe wanacheza na FC Bravos, na inayoshinda inaenda kukutana na FC Lupopo ambayo yenyewe moja kwa moja inaanzia raundi ya pili. Kama nilivyokuwa nimekutajia mambo mengine kwamba timu zitakavyocheza na michuano jinsi itakavyokuwa kwa namna moja au nyingine. Timu ni nyingi na mechi ni nyingi na mambo ni mengi, muda ni mchache. Ningekusomea timu zote ila hapo nilikuwa najaribu kidogo kukudokezea. Sasa usisahau kwamba timu za Tanzania hapa ukitazama Simba, Yanga na timu nyinginezo zimekuwa zikijitahidi sana kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa. Simba na Yanga ni timu ambazo zimekuwa zikifanya vizuri sana katika michuano ya kimataifa na kuhakikisha zinawakilisha taifa la Tanzania vizuri zaidi. Ndio mambo makubwa ambayo zimekuwa zikifanya. Na ukitazama msimu uliopita timu ya Simba na Yanga zimefika robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. So msimu tutarajie kuona zikifika mbali zaidi. Lakini msimu mmoja kabla ya hapo Yanga yenyewe ilifika hatua ya finali ya kombe la shirikisho barani Afrika, CAF Champions League, CAF Confederation Cup msimu wa 2024/25. Unahisi timu za Tanzania hizi Simba, Yanga, Azam pamoja na Coastal zitafanya yapi? Share katika upande wa comment hapo in comment section. See you next time. Bye bye.